Atakaa juu mawinguni pale juu, baada ya malaika kupiga parapanda. Na hivi tunavyoongea, ndugu zangu, wako watu wamepelekwa mbinguni kwa maono, wameona malaika wameshashika panda tayari, wanasubiri amri ya kusema pigeni. Sasa Yesu Kristo hata kanyaga duniani katika kuja kutuchukua watakatifu, atakaa pale juu mbinguni, halafu wale watakatifu walio mbinguni sasa, waliokufa zamani katika utakatifu, watashuka kutoka mbinguni, wataingia makaburini mwao kwa dakika moja. Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 50 mpaka 54, ukisoma habari hizo, hawa watakatifu watashuka walioenda mbinguni sasa wakiwa watakatifu, watakuja kwenye makaburi yao, halafu kwa dakika moja hiyo hiyo watabadilishwa, watavaa mwili wa kwetu, watavaa miili kama yetu, alafu na wenyewe watabadilishwa pamoja na sisi. Kwa dakika moja hiyo tutapaa nao kwenda mbinguni juu. Ndugu zangu mnaosikiliza mahubiri haya, msishangae, kuna mamilioni ya watoto wataondoka duniani, miaka 9, miaka 10, 12, kuanzia hiyo miaka mpaka mwaka 0, mpaka tumboni, mtoto aliye tumboni, wote wataondoka. Kutakuwa na hasara ya kuondokewa na watoto kwa muda mrefu kama mwaka mzima hivi, ndipo watazaliwa wengine. Kwa hiyo utakaposikia watoto wameondoka wote, hawako duniani, alafu na walokole sisi hapa, utakaposikia hawapo, nyumba imebaki yenyewe, ujue Yesu ametunyakua, tumeenda mbinguni. Na siku hiyo inafanya haraka, yaweza kuwa hata kesho, hata kesho kutwa, yaweza kuwa hata mwezi ujao. Mwenye kusoma endelea kusoma, mwenye kufanya kazi endelea kufanya kazi, mwenye biashara endelea kufanya biashara, lakini ndani ya moyo wako ulifikirie hilo, ukijua Yesu anakuja kulichukua kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa baada ya kupaa kwenda mbinguni, kwenda kumuona Bwana wetu Yesu, kutakuwa na harusi ya miaka 7. Harusi manake agano. Tunaenda kufanya agano na Bwana wetu Yesu Kristo la milele, kwamba sisi ni wake, hatatuacha milele. Kwa hiyo hiyo imefananishwa na harusi ya kidunia. Tunaenda kuvikwa sasa taji kutokana na kazi hii tunayofanya, kazi ngumu ya Mungu. Tunapita katika maudhi na majaribu na shida mbalimbali. Sasa tunaenda kupewa taji. Kiswahili kingine tungesema tunakwenda kulipwa ujira, au ningeenda mbali zaidi, tukishakunyakuliwa katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 3, tunakwenda kuvikwa taji kwa kila mtu aliyemtumikia Mungu, aliyetoa sadaka, aliyehubiri Injili, aliyefanya kazi yoyote ya Mungu. Ndani ya miaka 7 tunakwenda kupokea mshahara, mshahara wa kimungu, sio fedha, ni taji ambazo mtu aliyefanya kazi sana anameremeta zaidi, anang'aa zaidi. Kwa kadri ulivyofanya kazi ndivyo utakavyong'aa. Kwa sababu hiyo, baada ya miaka 7 sisi tulionyakuliwa kwenda mbinguni, Yesu atakuja mara ya pili sasa duniani, anakuja kutawala dunia miaka 1000. Atakanyaga Yerusalemu, atakanyaga pale alipoondokea kwenye mlima wa Mizeituni, ndipo Yesu atakapokuja pale pale Yerusalemu wazi wazi. Wazungu wanasema physically, anakuja kutawala Yesu dunia hii, anakuja kukaa kwenye dunia hii Bwana Yesu. Hiyo ndio tunasema kuja mara ya pili kwa Yesu duniani. Msaada wetu wakati huu ni kuokoka tu, rahisi tu, ni kuokoka tu. Msaada wetu, labda niongee na watu waliokoka kwanza, ndipo nifuate baadaye. Msaada wetu kwanza, watu tuliokoka, amini maneno haya kwamba ni maneno ya Mungu. Shetani ametia ndani ya watu wa Mungu, watu waliookoka, kusema bado maisha yanaendelea, bado tunaendelea kutanua, bado tunaendelea na maisha. Sio kweli, siku zimeisha. Mungu amesema mbingu na nchi zitapita, maneno yangu hayatapita. Aliziumba mbingu na nchi kwa siku 6, siku ya 7 atapumzika. Hii siku ya 6 imeshaisha, sasa tumeingia siku ya 7. Nimekuambia kwa nini miaka 30. Umeshajua tulitakiwa tuwe tayari. Mungu amelichukua kanisa lake, ni kwa ajili ya ile fidia ya miaka 30 aliyoishi Adamu pasipo dhambi. Niamini maneno hayo. Usiwe mbishi, usiwe mkaidi, usiangalie mienendo ya ulimwengu. Ulimwengu umekwisha.
Ulimwengu umekwisha. Mpinga Kristo anafanya kazi kwa nguvu isiyo kwa kawaida, anawadanganya watu. Nimekwambia ya kwamba sasa hivi kuna lipa namba zinaendelea kwa nguvu isivyo kwa kawaida, lakini sasa hivi kuna ubakaji usio kwa kawaida, kuna ulawiti usio kwa kawaida. Watu watano wamemlawiti binti mmoja. Hivi hili jambo lina maana gani? Watu watano wanamlawitije mtoto mmoja? Maana yake ni kwamba hao watu wana roho za mpinga Kristo ndani ya mioyo yao, ndio maana wanapokezana mwanamke mmoja watu watano. Hizo ndio tabia zinakwenda kutokea muda mfupi baada ya kanisa kunyakuliwa. Ninyi ambao hamna masikio, sikieni leo ya kwamba baada ya watakatifu kwenda mbinguni, mpinga Kristo ataruhusu usagiaji utakuwa wazi wazi. Mpinga Kristo ataruhusu ushoga utakuwa wazi wazi. Mpinga Kristo ataruhusu vitendo vichafu ambavyo macho yetu hayataki kuviona, utayaona yote wazi wazi. Utakuwa unatendewa wewe tena uliookoka, alafu ukaachwa, alafu unakuwa mbishi, utafanyiwa vitu hivi. Mungu akusaidie mpendwa, mtu uliyeokoka. Hebu endelea kufua mavazi yako, endelea kutakasa mavazi yako. Mavazi ni matendo ya moyo. Endelea kusafisha moyo wako. Usi wakati wa kukata tamaa eti na majaribu. Majaribu yamekuwa ni mengi. Mimi siwezi kuendelea na wokovu namna hii. Kila mwaka mimi kwangu ni majaribu. Kila mwaka kwangu mimi ni magonjwa. Magonjwa unayoumwa leo na majaribu unayojaribiwa leo ni kidogo sana, ni kitu kidogo sana ukilinganisha dhiki mbaya inayokuja. Utajuta kuzaliwa. Utajuta kuzaliwa. Huna chakula, una njaa, huna pa kulala, nyumba hizi hapatalalika tena, huwezi kulala. Unasikia wale jamaa wanaokatakata watu wako Mbezi. Wewe utalalaje kwenye nyumba yako hapa? Watu watakuwa wanakimbia huku na kule, hakutakuwa na biashara, hutaweza kufanya biashara tena. Hayo yanakuja muda mfupi ujao. Hutaenda kwenye biashara, hutaenda kwenye kazi, hutaenda tena, hakutakuwa na ndoa tena. Ndoa zipo kwa sababu kuna amani. Wakati huo mwanamke anaenda kivyake, mwanaume anaenda kivyake, mtoto anaenda kivyake, watoto wale waliobaki wabishi, wakaidi, kila siku wanafundishwa, hawataki kusikia. Ndugu zangu, heka heka inakuja, mikiki mikiki inakuja, hali mbaya inakuja. Mimi naongea na kwambia iliyo kweli, nisikilize. Mabaya yanakuja. Hutakaa ndani ya nyumba, kwa sababu usiku ukikaa ndani, mapepo hayo leo huyaoni mapepo. Mapepo yatakuwa yanadhihirika, hasa nyie ambao mnakemea kwa jina la Yesu, pepo toka, alafu unabaki kwa sababu ya uzembe wako, kwa sababu ya upumbavu. Unashangaa usiku umelala, linakuja pepo hilo, linakuja kukubaka, linakuja kukukandamiza, unapiga kelele kwa jina la Yesu, hamna kitu. Yesu ameondoka na neema yako. Unaita watu watatia huruma sana. Watu watatia huruma sana. Leo mtu akiugua, unaona ameshika shavu, anataka mama amwambie pole, mke wake amwambie pole. Mtu akiugua leo, unaona anatia huruma, naomba mnipe uji, naomba mtafutie nyama kidogo. Analalamika. Wakati huo njaa itakuwa ni njaa. Naongea habari za kweli. Njaa inakuja ndugu zangu, nimeshakusomea maandiko. Kuna njaa inakuja, kuna mateso yanakuja, kuna kukatwa, unakatwa wazi wazi na watu wanaona, na simu hizi napiga picha, watu wanazirusha huko, kila mtu aone, ili watu wajue wako mpinga Kristo anataka kupiga namba 666. Leo nataka huruma uhurumiwe. Leo napenda huruma uhurumiwe. Ukijaribiwa kidogo nataka uhurumiwe. Kama mtu fulani anatokea kukuhurumia, huyo ni shetani mwongo. Huu ni wakati wa kupambana na dhambi kwa jina la Yesu. Huu ni wakati wa kushindana na majaribu kwa jina la Yesu. Ibilisi anajua kanisa linaenda kunyakuliwa, anajua. Ibilisi anajua kanisa linaondoka, anajua. Wakati anajua sasa, ameleta majaribu kwa walokole, majaribu ya kukosa pesa, majaribu kwenye ndoa, majaribu kwenye kila eneo la maisha ya mlokole limeingiliwa. Usipate pesa, ndoa iwe chungu, uwe unaumwa magonjwa, lengo ukate tamaa na kusema kama nimeokoka, mbona majaribu yananijia? Hicho ni kitoto. Majaribu ulionayo mlokole, nisikiliza, ni kitoto. Inakuja dhiki, inakuja dhiki mbaya haijawahi kutokea. Inakuja dhiki mbaya haijawahi kutokea. Mtu ukimuonya leo, ukimuonya nakasirika, sipendi unionye.
Kwa nini unanionya? Mimi sipendi unionye. Sikiliza, watu wanakataa nchi kutawaliwa na jeshi kwa sababu gani? Kwa sababu mwanajeshi akitawala nchi ni amri moja, nenda nenda, rudi rudi, laleni saa 2, nalala wote saa 2. Hakuna kufungua maduka, hakuna kufungua maduka. Ndiyo sheria ya jeshi. Anakuja mpinga Kristo na jeshi nyuma yake, ni amri moja. Tumesema wote urawiti, wote mnafanya urawiti. Tumesema wote usagaji, wote usagaji. Tunasema wote, yani anakaloliamuru mpinga Kristo ndiyo hilo, wote mlifuate kulifanya. Lakini leo tunao uhuru wa kufanya kukataa. Mimi sitaki sigara, mimi sitaki pombe, mimi sitaki sijui hiki, mimi sitaki zinaa. Mpinga Kristo akija utafanya kwa lazima. Na ukikataa ni panga linakujia, ukikataa damu zinabubujika hapo kwenye mkono, umekatwa mkono, wanakukata mkono mwingine, hujakaa sawa, wanakata miguu yote, alafu baki hapo umelala, damu zinatoka. Haya ndiyo yanakuja. Mfalme wa amani anaondoka, anakuja shetani kutawala dunia. Ndugu zangu mliookoka, huu ni wakati wa kujitakasa. Tujitakase, nasema iliyo kweli. Jitakase nafsi yako, jitakase maisha yako, jitakase mpendwa, jitakase mwenyewe. Atakayeumia ni wewe, atakayepata shida ni wewe, atakayeteseka ni wewe. Husu wakati wa kuiga watu. Mbona wale warokole wanafanya hivi na hakuna linalowapata? Wanafanya dhambi na kanisani wanaenda, wanatukanana na kanisani wanaenda, wanapeana vishoka na kanisani wanaenda, wanapigana maneno machungu na kanisani wanaenda. Mbona hakuna shida? Usiige upumbavu.